Ni bro.
Basi watu wengi wakawa wanaamini hili jambo atakuwa kama Wasafi wamelishikilia sana. Uwepo wako Ibraah kidogo utakuwa una mashaka sana Ibraah. Hebu tuelezee kitu Ibraah hapo.
Sasa mimi si ni familia, mimi ni mtoto wa Kitanzania. Mimi nimekuja kuenjoy na Watanzania wenzangu.
Kwa hiyo kuna namna sasa kila vitu kipo vizuri kabisa.
Yeah. Kila kitu kiko vizuri vipi yani?
Yaani kwamba tunaweza tukamwona Konde kwenye jambo la usafiri tukamwona kwa Konde Gang na Kings kama hivyo.
Nimekuja kufanya show ni S2kizzy.
Okay.
Siku akiweka Wasafi Festival nikitokea kama watanihitaji watalipia kiasi ambacho mimi nazika kufanya show nitafanya.
Yes, bwana Ibraah kwa mara ya kwanza ameweka wazi hisia zake za kuweza kutamani kufanya kazi ama kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival, huku Ibraah akisema kwamba kama pesa ambayo Wasafi Festival itamwekea nzuri, basi yeye kwa kuwa anafanya biashara basi yupo tayari kuweza kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival. Of course Ibraah sasa hivi ameonekana sana akiwa karibu sana na watu ambao wamekuwa karibu sana na WCB Wasafi, ikimaanisha kwamba kina S2 Keys mara baada ya S2 Keys kuweza kuhusika katika baadhi ya kazi yake, lakini pia tumemuona katika siku ya S2 Keys pale Kidimbwi, Ibraah akishusha burudani nzito sana, na moja kati ya mahojiano ambayo Ibraah aliweza kuzungumza na waandishi wa habari ni swala lake la kuonekana sasa hivi ipo karibu sana na watu ambao wapo karibu sana na WCB Wasafi, kitu ambacho yeye Ibraah amesema kwamba alikuja kwa ajili ya kuweza kumsupport brother wake S2 Keys, lakini pia akauliza swala ya yeye kama yupo tayari kuweza kufanya kazi na Wasafi ama kufanya kazi kushusha burudani katika jukwaa la Wasafi Festival, kitu ambacho Ibraah yeye amesema kwamba anachoangalia ni kazi na yeye ni mfanyakazi. Kwa hiyo kama Wasafi Festival itahitaji huduma yake, basi yeye yuko tayari kuweza kuwapa burudani mashabiki. Lakini pia yeye anasema kwamba kama pesa ambayo watamwekea atailidhia, basi yeye yuko tayari kuweza kufanya kazi na Wasafi. Of course Ibraah ni moja kati ya vijana ambaye ama wasanii ambaye katika generation yake ni moja kati ya vijana ambaye anafanya kazi nzuri sana. Tumeona kuna vigongo ambavyo wameweza kuachia hapa katikati, basi vimemfanya Ibraah aweze kurudi katika ile nafasi yake, kwani before Ibraah alikuwa katika changamoto kidogo hivi ya masuala ya kazi, kitu ambacho kilipelekea watu kuamini kwamba Ibraah safari yake ya mziki katika Konde Gang basi inaishia njiani, kwani ilipelekea ukimya wake kwa muda mrefu zaidi kutoonekana akifanya kazi yote chini ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na brother wake, bosi wake, yeye anapenda kumuita Big Harmonize. Ikaonekana kwamba Ibraah sasa hivi hana amani tena pale Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho mimi nakusogezea pia ukaribu ambao sasa hivi anao Harmonize na Rayvanny, na Rayvanny ana ukaribu sana na Diamond, lakini pia tumeona Diamond akiwa na ukaribu kidogo na Harmonize. It's like kwamba amani ya hizi record label tofauti basi imeweza kurejea, kwani hata Ibraah tumeona kabisa akionekana karibu sana na watu ambao wapo karibu sana na Diamond, ikimaanisha kina S2 Keys na wengineo kibao, kina Bill Nass, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ibraah mwenyewe anakuambia kwamba kitu ambacho yeye anachokiangalia zaidi ni pesa. Kama pesa ambayo Wasafi watamwekea ni nzuri, basi yeye hana shida wala hana tatizo. Basi kitu ambacho yeye atafanya ni kwamba ni kazi, of course ni kazi, kikweli ni kazi. Kwa hiyo msanii kama unahitajika basi naye basi onesha nia kweli, yes mimi ni mfanyakazi, ni msanii, pesa ambayo wameniwekea basi na kizi, basi usiangalie uchama, usiangalie utofauti, basi wewe fanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho Ibraah alizungumzia ni swala lake pamoja na brother wake Rayvanny, kwa sababu wakati ambapo Harmonize ana utofauti na Rayvanny, basi Ibraah ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa akiingilia sana vita ya Harmonize pamoja na Rayvanny na akawa anatupa madongo, kitu ambacho Ibraah yeye alisema kwamba anamheshimu brother wake, lakini pia anaheshimu nafasi yake, kwani sasa hivi hana ubaya wote na yeye, basi kitu ambacho wao wanahitaji basi ni furaha na kazi ziendelee. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na Diamond Komasava inavyofanya poa zaidi, kitu ambacho yeye sema kwamba mzee anafanya kazi kubwa sana, na kitu ambacho yeye anakiona ni kwamba ameipambania sana mziki kutoka nafasi hii kuja nafasi hii, In short kwamba Ibraah ali appreciate mziki wa Diamond na nafasi ya Diamond katika mziki wa Tanzania, lakini pia akamwaga sifa kedekede kuhusiana na Komasava ambavyo inavyofanya poa zaidi sasa hivi, lakini akisema kwamba mzee ameshazeeka, kwa hiyo ni muda wao sasa vijana kuweza kukiwasha zaidi zaidi. Pengine labda unavyoona jinsi ambavyo Ibraah anavyotamani kuwa karibu sana ama kufanya kazi na watu tofauti nje ya Konde Gang. It's like kwamba Ibraah anahitaji sasa hivi kuweza kukua. Unajua mafanikio huja baada ya kuweza kutoka nyumbani. Kuna wengine wanapata mafanikio wakiwa nyumbani, lakini kuna wengine wakishatoka nje ya nyumbani wanapata mafanikio. Challenge ambazo wanazokutana nazo basi hupelekea wao kukaza moyo, kukaza buti na kuweza kufanya vizuri, na baadaye maisha yao hubadilika. The same kama nataka ni kuweza kukulink up na hii situation ambayo nataka nizungumzie ni kwamba pengine Ibraah anatamani kuweza kupata test mpya, yani kwamba kufanya kazi na watu tofauti tofauti, tofauti na vile ambavyo tumemwona akifanya kazi sana sana na Harmonize, unanielewa, kitu ambacho sasa hivi tumeona akifanya kazi na kina Kontawa, akifanya kazi na kina Dayo. It's like kwamba Ibraah anahitaji kufanya kazi na watu tofauti tofauti ambao wenye namba zao, wenye majina yao. Pengine kwamba labda Ibraah ameona kwamba nikifanya kazi na watu tofauti tofauti itazidi kunilink up katika career yake ya muziki, lakini pia kuweza watu kumzungumzia sana midomoni. Unajua Ibraah alikuwa anafanya kazi sana na Harmonize ama ngoma zake tofauti tofauti, kitu ambacho ilikuwa inamuonesha kwamba ni msanii mzuri lakini ni wa kawaida. Unajua anaweza kuwa msanii mzuri lakini ni wa kawaida, tofauti na msanii anaweza asiwe mzuri lakini akawa ni yupo juu zaidi, unanielewa? Kwa hiyo Ibraah ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaofanya vizuri zaidi, anajua kuandika, sauti yake nzuri, lakini kuna nafasi fulani hivi ambayo Ibraah inaonekana ni kama ni msanii wa kawaida sana. Ukiangalia katika generation yake, unajua Ibraah na pamoja na Zuchu walitangazwa karibia vipindi sawa, unanielewa? Lakini sasa hivi iye Zuchu yuko nafasi kubwa zaidi sana. Hata ukiangalia akina Dayo ambao wamekuja sasa hivi, unaona kabisa wanafanya kazi binafsi, lakini kuna step ambayo amepiga sasa hivi. Unaona pale akipiga kazi na kina Rayvanny wakachukua tuzo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine wishing za Ibraah sasa hivi huu mwaka 2024 kufanya kazi tofauti tofauti. Inavyosemekana kwamba kuna mwanadada alihitaji huduma yake, yani kufanya kazi naye. Hapa inasemekana ni kwamba Zuchu, yani kwamba Ibraah itamani kufanya kazi na Zuchu, lakini Zuchu aliweza kukataa. Sijajua utofauti ulipelekea nini Zuchu kuweza kukataa hii deal, lakini Ibraah mwenyewe anasema kwamba kuna mwanadada ambaye alikuwa anatamani kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku deal likafeli. Pengine labda Zuchu alitamani kufanya naye kazi, lakini watu wakisema kwamba ni Zuchu ambaye amekuwa sana akitamani kufanya kazi, yani Ibraah anatamani sana kufanya kazi na Zuchu. That's why yeye mwenyewe akaamua kusema kwamba kuna dada ambaye alikuwa anatamani kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku tumeona deal limefeli. Kwa hiyo nilikuwa nakuletea story kuhusiana na Ibraah kutamani kufanya kazi nje ya Konde Gang, lakini pia alivyozungumzia kuhusiana na mziki wa Diamond Komasava inafanya poa. Amethamini mchango wa Diamond, ameutoa mziki sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, lakini pia amezungumzia namna ambavyo yupo tayari kuweza kushusha burudani katika jukwaa la Wasafi Festival endapo Wasafi Festival itampa kile ambacho yeye anahitaji. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina mengi zaidi ya kukutakia heri, lakini nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, chia comment. Mara baada ya kufanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. Kufikia hapa sina ziada, nisikuchoshe, tusichoshane, tukutane mjini YouTube as soon as possible. Bye bye.